Baba huyu aliyesimama katikati yetu anatokea Muleba, lakini anayo magumu ambayo alikuwa akimkabili, na sasa anataka kutueleza hapa jinsi Yesu alivyompigania. Naam.
Shalom watu wa Mungu. Kwa jina naitwa Gadius Celestini. Nimetokea Muleba, kijiji kinaitwa Magata. Ni Jumapili iliyopita nilikuwa nimehudhuria hapa kanisani kusali. Nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Karagwe na kanisa ya Kanani. Lakini tangia hapo nilikuwa nasikia kama mchungaji Robert anaponya. Basi nikawa natamani kufika Karagwe. Basi lakini ndio hivyo nafungwa fungwa vifungo na nifungo vya hapa na pale. Lakini siku ya Jumapili nikaamua, nikapata nafasi ya kuja hapa kanisani. Nikasali kwa jina la Yesu. Lengo na nia iliyonileta hapa kanisani, kanisa ya Kanani, nilikuwa nasumbuliwa na kitu kimoja katika maisha yangu na kimenisumbua zaidi ya miaka 25. Mimi nimeanza kula kubeli ninanunua shilingi 50. Nimetumia kubeli mpaka ikafika 3,000. Nikaenda kupimwa hospitali Muhimbili kwa kuta mapafu yangu yashaungua kwa sababu ya kubeli. Nikahangaika huku na huku, nikaacha kubeli ikiwezekana. Hatimaye kawa nimetoka Dar es Salaam nikaenda sehemu moja Kampala, kakutana na wadau wasa wengine, tunakutana wadau wanaotumia ugoro. Tangia hapo nikaanza kutumia ugoro. Ugoro umenisumbua sana nafsi yangu na kuniharibia mambo mengi. Lakini siku ya Jumapili nikaamua kuja kushtaki kwa Bwana Yesu. Na nilipokuwa nakuja asubuhi nilikuwa nao mfukoni, lakini nikaona hamna. Sitaki kudhibiti kwa Bwana Yesu, nikauacha sehemu nimeuweka. Kama nikitoka kanisani nitaupitia. Lakini nilipokuja kufika hapa Kanani, kaushtaki kwa Bwana Yesu, na wahakikishia sikurudia tena kupitia. Mpaka sasa ninavyoongea nimeushtaki, nikasikilizwa na Bwana Yesu. Sina mpango wa ugoro, nimekuwa mtu tofauti na jinsi nilivyokuwa naishi. Na niko hapa mbele yenu huko nataka nizaliwe upya, ni tayari nishapokuelewa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yangu ndio hayo.
Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Sikiliza maneno. Umesumbuka kwa miaka 25.
Miaka 25.
Unakuwa mdau wa ugoro na guberi.
Ya, ina maana alikuwa anatumia kubeli.
Guberi.
Kubeli.
Wangapi wanajua guberi hapa? Hebu tuelezee guberi ni nini, labda kwa mtu asiyejua guberi.
Kubeli ni kilevi.
Ni kilevi fulani hivi kama majani.
Ni kilevi. Ni kilevi fulani kinatengenezwa kwa makemikali makali.
Okay. Kwa miaka 25 ukatoka hapo ukaingia kwenye ugoro.
Ni miaka 25. Ugoro
Ukawa unakutesa.
nao ukanisumbua sana.
Huwezi kuacha.
Kuacha shida. Kabla sijakapata siwezi kula.
I say
Hata familia sijui kama inaweza kupata mboga kabla sijakapata.
kabla hujakapata unakaweka huku.
Yes. Yaani hapo mambo maisha yamekuwa safi.
Unaweka chini ya ulimi au kwenye sehemu gani?
Maisha yanaenda safi. Bila kupata siwezi kuendesha kazi yangu.
Unaweka chini ya ulimi.
Na?
Wakati unameza ugoro unaweka chini ya ulimi.
Unaweka chini ya mdomo, unainua mdomo unaweka kidogo.
Chini, unanywa mdomo unaweka hapo.
Naweka.
Ndio unasikia sawa sawa.
Alafu tu matemate ndio na meza, basi maisha unasikia raha.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukiweka hapa inatoa matemate, unameza unasikia raha. Angalia mtu amekuwa ameteseka kwa vitu hivi over 25 years. Yuko na mateso haya na hana jibu. Akiwa anasikia kwenye radio kule, mwisho akasema ngoja nivunje mwiko niende. Alipofika hapa kauficha kama alivyosema, lakini angalia, ukiamua ukidhamiria, Mungu anabadilisha. Kaja kushtaki ugoro na akauacha kweli. Wewe jishtaki pombe. Mmoja Dar es Salaam alikuja na konyagi mpaka kanisani.
Kwa hiyo huyu naye nafikiri kichwa cha habari kashitaki Guberi na ugoro. Yeah, sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Gaudians, unayo furaha?
Na naye furaha kubwa sana.
Unayo furaha? Unakaa Muleba sehemu gani?
Nafaa nakaa Muleba kijiji inaitwa Magata.
Magata ina umbali gani na Muleba Center?
Na
Kuna umbali gani na Muleba Center?
ni kama vile kutoka nyumbani kuja kwa siku shilingi 500.
Okay. Tuna kanisa letu pale, ukirudi kule utakuwa unashiriki pale.
Liko sehemu gani?
Liko Muleba mjini pale.
Karibia Mundangala au Muleba? Muleba ni kubwa najua.
Liko karibu na TANESCO, utaona kibao kwa chini, kuna guest mpya upande huu.
TANESCO. Sawa.
Kuna guest za rangi ya blue blue hivi. Pale pale nyuma kidogo ya guest utaliko.
Sawa, nitatafuta bila shaka.
Lakini nafikiri kama huyu mchungaji yuko online atakuwa anatoa taarifa zake anapatikana wapi. Na kama hayupo utapata namba za mchungaji kupitia kwa huyu bwana huyu.
Nitaitafuta kanisa, nitaipata. Kabla sijaondoka.
Atakupa namba, kama una usitafute mpe huyu.
Kabla
Bwana Yesu akuponye, akupe nguvu, uendelee kuitikisa Muleba na kuwashuhudia wengine katika jina la Yesu.
Amen.